Natoa salamu zangu za dhati kwa nyewe wote mnaozidi kusikiliza Eric Burundi TV popote pale mlipo. Yaani ukisikia sauti hii basi ujue umesikia sauti ya Simba from City aka Bin Laden Sharpshooter. Nao nakwambia kwamba kama ulikuwa bado hujabonyeza subscribe, like now bonyeza subscribe ili uzidi kupata ma update ya news tofauti tofauti. Na basi kipindi kitakapomalizika jitahidi type comment yako hapo ili tuweze kufahamu moja kwa moja umepokeaje kipindi hiki. Na kwa muda huu nakuletea update moja kutokea nchini Marekani, huku nikizungumzia haswa kesi ya Puff Daddy au P Diddy maarufu kama mjasiriamali pia mwimbaji wa rap nchini Marekani au niseme duniani kiujumla. Basi Puff Daddy huko nyuma amepitika maneno mengi sana, ikiwemo kukamatwa na kufungwa, na huko akiwa anakabiliwa na baadhi ya kesi nyingi kede wa kede. Basi siku ya leo ni siku ambayo moja kwa moja watu wengi duniani wamekaa na kusubiria hukumu yake itatokaje. Lakini turudi nyuma kidogo kwenye issue nzima ya nguli wa mziki ni Puff Daddy. Nje ya kukabidhiwa na makosa mengi sana, lakini moja kwa moja tayari mpaka sasa anakabiliwa na kesi mbili ambazo zile kesi ngumu ngumu ambazo kwa tunazifahamu kwa Puff Daddy tayari zishaondolewa, na huku akiwa amepatikana na hatia ya makosa mawili ya usafirishaji kwenda kufanya ukahaba baada ya hukumu ya kesi yake ya mgawanyiko katika kesi yake ya njama ya biashara ya ngono na ulaghai.
Baada ya hukumu
Iliposomwa tayari akaondolewa makosa yote ama mashtaka yote ambayo alikuwa anakabiliwa, na ikabaki hizo kesi mbili. Na tukumbushane kwamba kesi zote ambazo zilikuwa zinamkabili zilikuwa ni kesi ngumu, lakini hizi mbili zilipogunduliwa kwamba yamebaki makosa mawili, basi tuseme Sean Diddy Combs aligeukia familia yake na kusema narudi nyumbani mtoto. Na hiyo tukumbushane kwamba siku ya leo ndo tunafahamu ama tutafahamishwa, je, Diddy anakatiwa miaka mingapi gerezani? Aidha kuna kuachiliwa huru na kuna kukatiwa miaka 10, miaka 15 au kukatiwa miezi mingapi. Lakini tayari mpaka sasa hivi tumekaa mkao wa kusubiri, je, mahakama itaweza kuamuru nini kupitia nguli wa mziki ama tuseme nguli wa mziki duniani, nguli wa rap duniani. Basi moja kwa moja bila kuchelewesha, ningekuambia kwamba bonyeza subscribe ili uzidi kupata ma-update tofauti tofauti.